Uliona atatuambia nini? Wacha niwapatiange baraka ya chakula, neno, niwalishe, niwanyweshe, niwavalishe, niwalale. Tena Mungu alinipa vitabu kwa kichwa, nasomanga hata kama nimekaa peke yangu na aliambia Daudi, mimi siwezi jengewi nyumba. Daudi alijenga nyumba mzuri sana. Akaweka kila kitu. Akamwambia Daudi, unasumbuka sijengewi nyumba. Mimi naenda maskani kwa maskani. Ndivyo niliwaambia. Na mafunguo yenu Mungu amenipatia. Wakaniambia nabarikiwe kabisa, umetuongeleza vizuri. Barikiwe mpaka sikuweza kabisa. Pia tuimbe. Tulichenji kuchenja iko kwa koli. Tulichenji kuchenja iko kwa koli, tumeenda Jerusalem. Tulienda kushinda iko kwa koli. Tulichenji kuchenji iko kwa koli. Iko kwa koli jameni Jerusalemu. Imba hiyo wimbo. Hilo ni neno kubwa sana, kumaanisha hata kija aina gani tumeingia koli na tumeshinda na tumerudi na kikombe. Kile tunakuanga kila siku ndio. Wewe kama unaregarega hiyo ni shauri yako. Tunaimba na nyinyi. Nimeimba hiyo wimbo mpaka saa hii. Tulichenji kuchenji kwa koli. Tulichenji kuchenji kwa koli. Kwa koli Jerusalemu jameni. Kwa kweli Jerusalemu jameni. Tulichenji kuchenji kwa koli. Tulichenji kuchenji kwa kweli Jerusalemu. Jerusalemu mami Jerusalemu. Tulichenji kuchenji kwa koli. Tulichenji kuchenji kwa koli. Kama nasikia vile nasema utaona vikitia. Huoni nimetoka mbali nikianguka na nyinyi. Huko nyuma ilikuwa urembo ya kata na shoka. Urembo. Ikakuja nguo inaitwa tight. Sikuvaa. Sijui nguo inaitwa nini sikuvaa. Nguo ikaja inaitwa Cinderella sikuvaa. Viatu vikaitwa polipoto sikuvaa. Oma iko kwa koli. Kazi yetu. Alafu nakwambia, imbia Mungu wako na sauti kuu. Wacha kujifanya. Saa hii mtoto akienda hospitali, nilienda na mtoto. Mtu anatamani aongee, anafanya tu hivi mpaka anashinda. Yesu hana mambo ya usichana, hana mambo ya kudigrii. Muimbie. Muimbie. Hata Zaburi inasema Wakristo wamengoja ushindi. Wakati walitoka Misri ndio walitoka na ushindi. Watarudi Misri tena. Nikawiako walevi, nikawiako malaya, ile ilibaki nikafanya tikiti nilipeleka kurudi, na pesa yangu ile natafuta nayo ikawa ni ya lo. Nilishukuru, mlinitembeza.
Na nyinyi Mungu awatembeze pahali hamungepita mupite. Maana yake Mungu kidogo ile nabaki mlishe wengine. Sauli ukibaki hivyo kuchukua, umefanya mlevi amekula, malaya amekula, na wewe hakuna siku utakosa para. Na mimi akasema, mami na wewe teseka tu, nitakubariki nikisha kupatia watoto wale utalea na baraka. Na ni wewe. Haleluya. Hii ni saa ya kuimba nishike mkono. Mimi niliimba hiyo wimbo nikianza maombi. Hizo ndio zilikuwa nyimbo zangu, makanisa anaangukia wajuu. Saa hiyo ndio watu wanatambua mtoto anaomba Kawangware. Niliimbanga namna hii. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Anasema kashikwe mkono. Sasa mwingine ananiuliza, wewe utahubiri nini mbele ya wapasta wakubwa? Wewe ni utaenda namna gani? Unaweza simama kwa kakuo ukihubiri? Nikamwambia hiyo hakuuzi. Vile nitakuwa hata sijui ni mimi ndio nitawaimbianga. Kwa hivyo mtoto sijidharau, hata ukose mali. Mimi nilikuwa na mimi. Aliniita na pesa gani aliona? Hakuna. Nikafatiza wimbo, niokoe Yesu, nisamehe dhambi. Unakataa hiyo wimbo, unasikia wameanza. Watoto, nataka muwe kielelezo chema. Vile niliona watu wakivutwa na kamba kwa shingo, nikaona wengine wanachanganywa na wale Wakristo wa mamii na wale wataki kusikia. Nilihuzunika sana, nikasema sasa ule anaenda wapi? Alafu unajua akifunga hivyo, alikuwa anatoa kitambaa na ananichukua na nirudishia. Ananiambia Farisa wale wataku mtoto, nawaambia usidanganywe, utafika nje utashindwa vile utajitetea. Atakwambia na ulipata ugali na mboga. Ulifanyaje kazi kula ugali bila mboga? Na maboma hii mnaona iko maminista. Ilileleka na adabu na heshima. Huyo mtu akapenda Yesu, akapatia Yesu watoto wake. Unakuta hiyo boma iko minista. Na hiyo boma iko na mali. Ilikuwa mabaya alikuwa kulimia watu wa mjengo, wa kutukanwa, wa kupea nguo mshe. Ile imepikwa anaambiwa kwenda pika kiraka. Saa hii apiki kiraka. Wewe Yerusalemu. Leo ni sherehe, kile kitatangulia kwa meza yao. Kubali, kubali msalaba, kubali msalaba. Wemo msalaba, wemo. Yesu yetu amefufuka, ona, ona. Haleluya. Akimwili wameaibika, ona, ona. Wamanyoka wameshindwa, ona, ona. Akimwili wameaibika, ona, ona. Sisi tunaenda paradiso na wewe. Tumevalishwa katani yake, ona, ona. Wadhambi wanatoroka, ona, ona. Sasa Sande ndio atatoka na matawi na kila kitu, kwa maana alitandikiwa matawi akija kuteswa akifufuka. Sasa ndio akisande ndio atatoka na matawi. Eh? Matawi yetu tutatoka na mii. Sande. Nataka mkuje mapema. Na huyu anarogwa kwa nini? Alikuwa tasa. Huyu alikuwa anampiga kama punda.
Mpaka tarehe ya kutoka kwa furaha wakato. Tuandike majina yetu Yerusalemu, watoto. Oh, Yesu ni Yesu wetu ndio chama yetu. Yesu wetu ndio lengo letu. Yesu wetu ndio kicheko yetu. Yesu wetu ndio mapambo yetu. Ingia ndani yake, usiingie nje. Yesu ni chama cha amani, ushindi. Ni licha ya mami. Nini, kwa nini sikuponye? Wananuka Yesu, wanapumua Yesu. Kama nimeanguka mtasikia watu wa nje wakisema. Wakisikia tu mlevi akisema kwenda huko mbwa mama yenu ujue. Mami ametoka. Kama unanuka Yesu, unanuka mpaka unanukia mtu pahali hapo. Hata awe ndani ya choo unamkuta ndani. Na sita wa let down. Tasimama imara ndio na nyinyi msimamishwe imara. Na wewe simama imara tumshinde. Soma Sinaida Mary Dorcas. Mzungu ameniita Sinaida Mary Dorcas. Niko sawa kabisa Dorcas. Kazi yake ilikuwa kuangalia wa Kristo vile watang'ara, na alikuwa anashona nguo yake anakata na nyembe na makonde. Na Joana naye alikuwa anakata na panga inashona. Na watakatifu wakaitwa mitume na wakaona utukufu. Nguo yetu imebeba malaika. Alisema na muende vile nitasema. Wanaume wataenda vile na agano la. Kofia siwache. Imefika masaa ya kofia, chukulia mtoto kofia. Kenya inafanya. Mpaka siku Yesu mwenyewe atasema. Nikwambia Yerusalemu itawika. Hakuna mtu atawanyang'anya hii shamba. Ule alianzisha Catholic alikufa. Si Catholic inaendelea? Si Anglican inaendelea? Ni nini nakusumbua? Waliojengwa na Mungu pamejengwa.
Bwana asifiwe tena. Shukrani kwa mtumishi Mungu wa Mungu yale ametenda hadi siku ya leo. Asifiwe tena. Maadui wa Mungu ashindwe. Maadui wa Yerusalemu ashindwe. Kwa imani nasoma kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma. Basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alipo.
Sisi tutafute iliyo juu ya pahali Yesu wetu hapo. Pahali alitoka kituokoa. Hapo ndio amerudi. Tuangalie hiyo. Usiangalie jirani. Usiangalie vile ulivyo. Angalia pale alitoka kija kutuokoa. Hapo tena ndio wokovu itatufikia. Hapo ndio mali itatufikia. Bye. Tuachane na mambo mengi kwa maana tuiangalia tutakosa chochote.
Naomba uzaliwe tena. Asante Yesu wa miaka yetu, twakurudishia shukrani ukawapa wakafukuza maadui, ukashinda maadui ukawakanyaga juu yao. Hata sisi tukanyagie, tukanyage juu yao. Kifo kwetu toa, toa, ugonjwa ndugu toa, ugonjwa mganga toa, ajali yote toa, toa Yesu toa, kifo Yesu toa, shetani hama, ushinde. Maombolezo Yesu toa, kisirani Yesu toa, matanga Yesu toa, maombolezo Yesu toa, shetani hama. Kufilista ama madeni Yesu toa, maskini Yesu toa, kurogwa Yesu toa, kuonewa Yesu toa, kufiwa Yesu toa, kurogwa Yesu toa, kushikwa Yesu toa, kuuawa Yesu toa, majini Yesu toa, nyoka Yesu toa, shetani hama, Devil's karibu, Yesu toa, shetani bomoa, shetani vunja, shetani bomoa, shetani shindwa, Yesu fagia. Tukuulize na utuoshe. Ukubali kuosha na Roho Mtakatifu. Damu yako itulinde, damu yako itufiche, neema yako tutawale. Samehe dhambi zetu, mimi nisamehe, bila wewe siwezi. Niwezeshe Baba, ulinituma na msalabani, ulinitoa nitakukushikilia nao wakushike. Nisaidie, naomba nikuamini kwa jina la Yesu.